Februari 9 mwaka 2022. Hii ni taarifa ya kile kilichojiri katika kesi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Nikujuze kwamba leo shahidi wa 13 upande wa Jamhuri alikuwa akiendelea kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama hiyo akiwa katika kipande cha ulizwaji wa maswali na upande wa utetezi. Lakini shahidi leo ameomba kuto kuendelea au kuahirishwa kwa kesi hiyo baada ya kudai kwamba hajisikii vizuri kiafya, ambapo maombi hayo yametolewa na wakili wa Jamhuri Robert Kidando akieleza kwamba shahidi amemweleza kwamba hajisikii vizuri na amepata tatizo la ghafla kiafya, hivyo wakili akaomba kesi hiyo iahirishwe mpaka siku ya kesho. Shahidi huyo aliyejitambulisha kwa majina ya Tumaini Swila ambaye ni mkaguzi wa polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Temeke ametoa ushahidi wake kwa siku tatu mfululizo akieleza kuwa hadi Mbowe na Luteni Urio wanakutana, Mbowe hakuwahi kuwafahamu washtakiwa wenzake awali. Lakini pia shahidi kabla ya kujisikia vibaya kiafya au afya yake kutetereka, awali alizungumza au alibainisha namna alivyoomba taarifa za mawasiliano ya simu kati ya Mbowe na Luteni Dennis Urio yaliyohusisha kutumwa kwa fedha ambazo zinadaiwa zilikuwa ni za kufadhili vitendo vya kigaidi. Kutokana na haya yote, baada ya wakili wa serikali Robert Kidando kuomba ahirisho hilo la kesi, jaji anayeongoza kesi hii akaiahirisha kesi hii mpaka siku ya kesho ambapo shahidi nambari 13 Inspekta Swila ataendelea na zoezi la ulizwaji wa maswali kutoka upande wa utetezi. Nikusihi sana endelea kutazama EATV kwa taarifa nyingine zaidi. Mimi ni Kisa Daniel.